Ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusiwa andamana nami kuanzia sasa hadi tamati. Na moja kwa moja tuking'oa nanga tuzamia hili ambapo sherehe zinaendelea katika shule mbalimbali humu nchini zilizoandikisha matokeo mazuri katika mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE. Miongoni mwa shule hizo ni shule ya Goodridge iliyoko eneo la Katani, kaunti ya Machakos, ambayo iliandikisha alama 429 na alama 428 kwa wanafunzi wa 8. Imara Daima Adventist Academy pia haikuachwa nyuma kwa kujizolea alama zaidi ya 400 kwa wanafunzi watano.
I'm happy of my results. First of all, ningependa kumshukuru Mungu amenifikisha mbali hapa palimefika. Walimu wamenisupport, wamenipa, yani nimefanya my best na nimepata marks nilikuwa nataka.
There were many challenges, but I thank God because we were able to face them through our teachers and everybody who guided us.
Also scored 420 out of 500. And even despite the many challenges that we faced, the many distractions of the 21st century, I'm glad for my parents, my teachers, and especially God for all the support they've given me, helped me persevere and attain the marks that I've scored.
I don't even believe this has happened, but it's all through God. So mine is just to say glory to God. Amen. After all what has happened, God, when He's called, He comes.
We are having the highest mean so far since we started. We have a mean of 337.23, and our first candidate is having 406 marks. Being that we are coming from the slums, we are very proud of our learners, and the majority of them have really passed.
Kwingineko, sherehe zilitanda katika shule ya msingi ya Good Hope eneo la Mwiki na Rofin katika eneo la Utawala baada ya shule hizo kuwa na wanafunzi waliopata alama 423 na 420. Katika shule ya Good Hope jumla ya wanafunzi 30 walipata alama 400 na zaidi.
That's nice.
I got 411 marks. I would like to become a computer scientist, and under that branch I would like to become a software developer. And my expectations for the future is I will do better than this, and I will be able to go to far places where other people haven't been able to reach.
400 was my hope, but 423, I thank God. In future, I would like to be a neurosurgeon. Studying medicine is my dream. Helping people is what I have passion for.
Our target was BHAG. It was big, hairy, and scary. But we thank God for the far we have come. Last year we had 4,400 students. As we speak, we are at 55, 400 marks and above. And that notwithstanding, the entire student population, the candidature, has achieved what we were not expecting.
We really are happy and thankful to God for the wonderful results that we've been able to get. We are celebrating a class that we are prepared actually for the whole year, and we had very high hopes about this class. We targeted that about 50 children of that class would score above 400 marks, but at least we have 30 of them who have got the 400 marks and above, and we really thank God.
Na tukisalia kwenye hilo, katika kaunti ya Nakuru, Leni Ngome wa St Peter's Elite iliyoko Gilgil ameibuka mwanafunzi bora katika kaunti hiyo kwa kupata alama 428. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Ndege Collins amejivunia matokeo hayo anayosema yametokana na bidii walioifanya watahiniwa kwa ushirikiano na walimu na wazazi wao. Shule nyingine ya Roots Academy nayo pia inajivunia matokeo bora baada ya mwanafunzi bora Leon Maina kupata alama 420. Mwalimu mkuu Collins Odhiambo amepongeza wadau wote shuleni humo kwa kushirikiana ili kufanya vizuri katika mtihani huu.
I've scored 420 marks in KCPE, and I intend to go to a school that offers aviation because I was aiming to become a pilot in future, such as Mangu or Nova Pioneer.
Mi sikuwa nayatarajia haya. Shule ambayo ningependa kujiunga nayo ni Alliance High School, na ningependa pia kuwashukuru walimu wangu na hata pia wazazi kwa kunifikisha hapa.
Are happy this afternoon because we have received good results from our learners. They have done so well, even though the messages were a bit delaying. But right now we've already received the results for 60 candidates. Those amongst them, we've already got 56 400s, and we are very, very happy. We are overwhelmed, but we thank God for everything.
We are very glad and very thankful to the Almighty God for this opportunity and the far that He has brought us. We've received our result and we are very happy for the results that we've received. And I'd like to take this opportunity to thank my teachers in a very big way for the tireless efforts they made throughout the year. Thank our parents for their cooperation and our pupils for burning the midnight oil.
Na kule Pwani katika kaunti ya Mombasa, Douglas Kioko wa shule ya msingi ya Nyali ndiye mwanafunzi bora zaidi wa KCPE katika eneo la Pwani kwa kupata alama 422. Shule kadhaa katika kaunti ya Mombasa zimeandikisha matokeo bora katika mtihani huo uliotangazwa hiyo jana, kama anavyoarifu Tobias Chanji.
Naam, tupo katika shule ya msingi ya Nyali ambapo mwanafunzi wa kwanza katika eneo la Pwani ameweza kutoka katika shule hii. Ni mwanafunzi ambaye aliweza kupata alama 422 na kwa sasa amezungukwa na wazazi tu na wanafunzi wa shule hii wenzake waliofanya mtihani huu kwa mwaka huu wa 2022. Na labda tunaweza tukumhoji kujua labda ari yake ni ipi pamoja na walimu wake. Tuanze na majina yako, unaitwa nani?
Douglas Kioko.
Tueleze labda alama ulizopata ni 422, uliweza kupata alama hizi kutokana na nini?
My teachers, they taught me well. They gave me the advice I needed during the times that I failed.
Ni shule ya msingi ya Nyali tu ambapo tumeweza kuwa. Tumetembelea shule kadhaa ikiwemo shule ya Zayed, tumekuwa shule ya Paramount, tumekuwa shule ya Lighthouse na vile vile tumekuwa katika shule ya New Hope.
My name is Fatma Karama Ali from Paramount Education Center, and I got 410 marks in my Kenya Certificate of Primary Education.
My name is John Kombo. I'm the director of the school. We are very excited with the progress of our children. Our top girl got 410 marks. So far, the marks are still streaming in. We are grateful. This is a great improvement from where we were the previous exams in March, where the mean score was 325. We have now a mean score of 374.
My name is Miriam Nashami. I got 414 in the KCPE exam. I would like to pursue medicine when I grow up.
My name is Christopher Sabwa. I'm the academic coordinator in this school. This year we had a total candidature of 33, and I will attribute to the success or this good result to the teamwork that was exhibited by all members of staff.
Anaitwa Mwanamwinyi Ibrahim Said. I'm so happy I've passed my exams. This is, candidates, the class 8 in Sheikh Zayed School. I'm so happy I've passed my exams.
Uliopita matokeo yamekuwaje?
Alhamdulillah, my name is Abu Bakr Hassan Dendia, the director of this place. Compared to last year's performance, this time they have tremendously done well. Alhamdulillah Rabbil Alameen. And the 400 students, the 5 students who got more than 400, may Allah continue to bless them, to bless the family, and also bless the Zayed Foundation, who are the founders of this.
My name is Neville Okot from New Hope School. I scored 407 marks in the KCPE examination. When I grew up, I want to become a doctor, and getting 400 marks is not just thing that you wake up and then just get, but it is by the grace of God and by the hard work that you have done in school.
Na mtazamaji, tukisalia eneo la Pwani, tuelekee kwenye kaunti ya Kilifi ambapo kwingineko familia kutoka kwenye eneo la Mida Atangoni, kaunti ya Kilifi imeendelea kusherehekea hii leo baada ya msichana wao kupata alama 416 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE. Vilevile Swabaha Sidi aliyesomea shule ya msingi ya Maviki kaunti ya Makueni amesema bidii na msaada kutoka kwa wazazi na walimu wake katika kila njia wameuwezesha kufaulu mtihani huu.
Nimepata alama 416. Nashukuru Mungu kwa alama hizi nilizopata. Amenipatia alama nzuri, zawadi ambayo sijawahi kupata maishani mwangu. Nashukuru pia walimu wangu wamenifunza vizuri, shule yetu imenipatia mazingira mazuri ili niweze kufaulu.
Sidi ni mtoto wa kwanza katika uzao wangu, maana nina watoto wawili, niko na Sidi na Neema. Sidi ni mtoto wa kwanza na namshukuru maana aliacha yote akajoin Malivani IC boarding school akiwa mdogo, akiwa na miaka karibu 9, akiwa class 4. Naona mtoto kuforsake, kusacrifice the goodness of staying with a parent, anaenda kuanza maisha ya boarding school at a tender stage, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua anataka nini katika maisha yake, alikuwa anataka kufaulu. Ndio maana akaona kuishi karibu na shule na mazingira ya pwani inakuwa ngumu, akaona afadhali a forsake all the goodness ya kuishi na mom, aende akaishi boarding school.
Ilikuwa Sidi akija nyumbani ananiuliza kitu fulani sijui, namsaidia hoping ya kwamba yeye atakuja na perform, na today truly ameperform. Namwombea mtoto huyu azidi kuendelea. Mwenyewe alisema mama alichukua animal health, nyanya alichukua education teacher, mimi nitachukua health, human health, na tukasema sawa.
Na tukiachana na hayo, chama